Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi lahu ma fi samawati wa ma fil ardi wa lahu alhamdu fil akhirah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu. Arsalahu Allahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qad khalat min qablikum sunanun fasiru fil ardi fanzuru kayfa kana aqibatul mukaththibin. Hadha bayanun linnasi wa hudan wa mau'izatun lilmuttaqin. Wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Bado tuko kwenye sura yetu ya tatu, suratu Ali Imran, na leo tunaondokea kwenye aya ya 137. Aya ya 136 tuliyomalizia jana inazungumzia watu ambao watapata matokeo mazuri kwenye maisha ya milele peponi. Zimeanza kutajwa sifa zao, alafu Allah akahitimisha kwa kusema atakachowalipa. Ulaika jazaohum maghfiratu min rabbihim, hao waliojipamba na sifa njema na tabia nzuri, malipo yao mbele ya Mola wao watapata msamaha wake, atawasamehe yale waliokosea kosea duniani. Na maadamu wataondoka wamesamehewa, wa jannatun tajri min tahtiha al-anharu, wataingizwa peponi, pepo ambayo ina mito inapita ndani yake. Khalidina fiha, wakishaingia peponi huko ndo kutakuwa kwenye maisha yao ya milele. Wa ni'ma ajrul amilin, na ni malipo mazuri yaliyoje ya watumishi wa Allah. Wameumbwa wanadamu na majini wakaletwa duniani kwa ajili ya ibada, na ibada maana yake ni utumishi. Kwa hiyo watumishi bora ni wale waliotekeleza vizuri majukumu yao na wanakwenda kulipwa ujira wao kwa sababu ya utumishi waliofanya. Ulaika, hao, jazauhum maghfiratun min rabbihim, malipo yao watapata msamaha kutoka kwa Mola wao. Wajannatun, na watalipwa pepo, tajri min tahtiha al-anharu, inayopita mito ndani yake. Khalidina fiha, wataishi milele huko peponi. Allahumma ja'alna minhum. Wa ni'ma ajrul amilin, na ni malipo mazuri yaliyoje ya watumishi waliotenda vizuri utumishi wao. 137 inasema qad khalat min qablikum sunanun, zimeshapita dasturi za Allah, operation zake nyingi tu kwa wenzenu waliopita kabla yenu, kama alivyosema Allah, fakullan akhadhna bidhambi. Alitaja mataifa makorofi yaliyopita nyuma kabla ya ukorofi wa taifa la mtume huyu wa sasa. Akasema hao wote niliowatajia, kila taifa liliangamizwa kwa adhabu yake. Kwa hiyo hizo ndo sunanullahi, kama anavyosema sunnatallahi allati kad khalat min qablu walan tajida li sunnati llahi tabdila. Allah ana dasturi yake katika kuhukumu au kuamua mambo. Kwa hiyo kama alivyowahukumu hao wa zamani na wanaofanya vile vile wa sasa, atawahukumu vivyo hivyo.
Na huwezi kukuta mabadiliko kwenye utendaji wa Allah. Kama waliokosea aliwaadhibu, na wanaokosea sasa atawaadhibu pia. Kwa hiyo waliopo sasa wanaofanya yale yale waliokatazwa wa zamani wakayafanya mpaka wakapewa adhabu, na wanaoyafanya sasa makosa yale yale wanaambiwa dasturi ya Allah iko vile vile. Qad khalat min qablikum sunanun, kabla yenu nyinyi wakorofi wa sasa, Allah ameshafanya taadibi nyingi huko nyuma, kuwaadibisha watu au kuwaadabisha watu waliofanya kinyume na ridhaa yake. Kama nyinyi wakorofi wa sasa mnataka uthibitisho wa hilo, fasiru fil ardi, tembeeni hebu katika ardhi, muangalie mabaki ya kihistoria, muwaulize na wenyeji wa hayo maeneo yenye mabaki, hapa mbona pako hivi, ilikuwaje, sababu yake nini? Fasiru fil ardi, tembeeni basi na nyinyi katika ardhi. Fanzuru kaifa kana aqibatul mukadhibin, muchunguze, mutafiti. Hiyo fanzuru sio mtizame kwa macho tu, fanyeni utafiti wa kina, muangalie matokeo ya wakorofi waliokadhibisha kabla yenu, walifanywa nini? Watu wa Maka kwenye njia zao wanazosafiri za kibiashara wanakuta hii miji ya zamani iliyoangamizwa, na wenyewe wanajua kwamba hapa palikuwa pana taifa kubwa, pana mji wa kihistoria uliokuwa umeimarika kibiashara, kiuchumi, watu wake walikuwa maarufu, lakini waliangamizwa. Sasa na wao wakijifunza wakachunguza kilichowasibu wale wa zamani, na wao kidogo wanaweza wakapata akili. Ndo Allah anawaambia, hebu tembeeni katika hii ardhi ya Allah, muchunguze kwa njia ya kujifunza. Kaifa kana aqibatul mukadhibin, mwisho wa wakadhibishaji waliokataa amri za Allah ulikuwaje? Hao waliopelekewa mitume zamani wakawakataa, wakawafanyia ukorofi. Mola aliyetuma hawa mitume aliwapa adabu gani? Na hawa wa sasa wameletewa mtume wanafanya ukorofi ule ule. Sasa watakapochunguza kwa wenzao watapata na wao sehemu ya utambuzi katika nafsi zao, wajifunze. Adabu kidogo itapatikana. Hadha bayanu linnasi, maneno haya aliyoyasema Allah hapa, ruhusa hii aliyoitoa ya kufanya utalii, maana itakuwa ni religious tourism, utalii wa mazingatio ya historia ya kidini. Hadha bayanu linnasi, haya maneno yako wazi kwa watu, yani ni plain language, haihitaji hata tafsiri. Wahuda, na kama yatazingatiwa, watakaoyazingatia maneno haya yaliyo wazi wataongokewa, yani watapata ufahamu, watapata guidance. Wa mauidhatun, pia wakizingatia hichi nyoyo zao zitawaidhika, watapata mawaidha. Lakini vitu vyote hivi, ubainifu wa aya, kuongozeka kwa yale yanayopatikanwa kama ni mafunzo kwenye aya, mawaidha yanayopatikana ya nyoyo kwenye aya, wanaonufaika navyo vitu hivi ni watu wacha Mungu, lilmuttaqin. Waliokuwa makafiri wataendelea kupata hasara tu vile vile, maana jeuri yao inazidi, hata wakabainishiwa namna gani hawatambui. Mtu akishaamua kuwa kafiri anakuwa kafiri tu, akisema sitaki ndo hataki tu, huwezi kumlazimisha. Lakini wale ambao nyoyo zao zina athari kidogo ya imani, wanaposoma hizi aya au wakizingatia baada ya kuzisikia, wanapata faida hizi, wanaongokewa, wanawaidhika, na faida inapatikana duniani pao na akhera pia. Kwa hiyo hao ndio wacha Mungu. Wala tahinu, wala msijifanye wanyonge.
Allah anawaambia waumini, wale watu waliokuwa wanamfuata mtume, yani sio mnadhalilishwa kila siku nyie mkawa hewa la bwana tu. Wala tahinu, msijifanye wanyonge, msijinyongeshe. Wala tahzanu, wala isiwe ni watu wa kuhuzunika tu, kusikitika kila siku, wanatufanyia hivi, wametufanyia hivi, watatufanyia hivi. Sio mnahuzunika huzunika tu. Wa antumul a'launa, nyinyi mko juu kuliko wao. Physically mnaona wako juu kiuchumi, wanajeshi kubwa, wako imara, wako wengi. Lakini Allah anawaambia waumini kwa sababu ya imani yao, na Allah siku zote yuko pamoja na waumini, wallahu waliyul mu'minin. Ambia nyinyi si watu wa kuwa wanyonge. Wala tahinu, msijifanye wanyonge. Wala tahzanu, wala msiwe watu wa kuhuzunika tu kila siku mkawa mnasikitika sikitika. Wa antumul a'launa, hali ya kuwa nyinyi mko juu, nyinyi ndo wakwenda kifua mbele. Lakini hii ujuu wenu, in kuntum mu'minin, kama nyinyi really ni waumini, basi nyinyi ni mko juu kuliko wao, muna nguvu kuliko wao. Nyinyi ndo wakuogopeni, sio nyinyi muwaogope wao. Yani wao wakuogopeni nyinyi, sio nyinyi muwaogope wao. Kama ni waumini kweli na mnajua juu yenu yuko Mola wenu, yuko pamoja na nyinyi, hakuna sababu ya kujifanya wanyonge, kuhuzunika na kila kitu. Nyinyi mko juu kuliko wao, ikiwa ni waumini kweli. Kwa leo inshallah tutasoma hizo aya, na baada ya hapo tutafunga darsa yetu kwa leo. Aya tuliyomalizia jana, ambayo ni mwisho wa amri ya Allah au agizo la Allah lilotoa, wasari'u ila maghfirati min rabbikum, kwenye aya 133. Fanyeni bidii kuyafanya yatakayokupatieni msamaha kutoka kwa Mola wenu. Wa jannatin, na mufanye bidii kutafuta nafasi na uwezekano wa kwenda peponi. Yani mjitume kweli kweli, muondoke hapa duniani mkiwa mko neat, safi, Mola wenu kawasamehe, yuradhi na nyinyi. Hili lifanyieni kazi, ndio maana wasari'u. Fanyeni bidii mtafute nafasi ya kuondoka duniani mkiwa mmesamehewa, na mfanye bidii mutafute nafasi ya kuenda kwenye ulimwengu ujao muwe watu wa peponi. Arduha, upana wa hiyo pepo, as-samawatu wal ardu, ni kama mbingu na ardhi. Uiddat lilmuttaqin, pepo hiyo imeandaliwa kwa wacha Mungu. Hapa shekhe anasema quddima almaghfiratu ala aljannati. Allah kasema tufanye bidii kwenye vitu viwili, lakini alichokitanguliza mbele ni msamaha. Quddima almaghfiratu, msamaha umetajwa mwanzo, umepewa kipaumbele. Ala aljannati umetajwa mwanzo kabla ya pepo. Hakusema fanyeni bidii muende peponi halafu msamehewe, kasema fanyeni bidii kutafuta msamaha, yani kule kujiweka katika safe side, uwe mtu safi, ndo jambo la msingi la kwanza, ndo limetangulizwa. Tafuteni uwezekano wa kusamehewa, kwa sababu kila wakati nyinyi mko kwenye mistakes, mnafanya makosa. Jisafisheni, tafuteni nafasi nzuri. Mkizipata nafasi ya kuwa mko safi, mmesamehewa, possibility ya kwenda peponi itakuwa ipo. Lianna takhliya muqaddimatun ala tahliya, kwa sababu ule unadhifu, usafi, mtu kuwa yuko safi huwa kunapewa kipaumbele kuliko kupata natija ya ule usafi wenyewe. Fala yastahiqu dukhula aljanna, Kwa maneno haya haistahiki mtu yoyote kuingia peponi man lam yatatahharu min adh-dhunubi wal atham, ambaye kaondoka duniani hayuko safi, hajajisafisha kutokana na dhambi zake na makosa mbalimbali anayoyafanya kila siku. Wewe ukifa na makosa yako ukaenda nayo akhera, makosa hayo yashakuchafulia jina, huna thamani tena. Kwa hiyo tangu upo duniani utafute neatness, uwe mtu safi mbele ya Mola wako. Unaondoka hapa kakuridhia, yuradhi na weye, halafu tena mambo mengine yanayofuata yatakuwa yamenyoka. Imefahamika hiyo eh? Kwa hiyo ndo maana akataja kimbilieni msamaha, akauweka mwanzo. Ni kitu muhimu sana. Uende kule hata kama umefanya makosa ya aina gani, lakini uhakikishe unajisafisha kutokana na makosa yako kabla hujaondoka kwenye ardhi hii. Tena ukienda huko mambo yako yatakuwa ni mazuri. La pili tunalojifunza kwenye aya hizo, takhsisul ardu bidhikri limubalaghati fi wasfi aljannati. Allah alipoisifu hiyo pepo, watu waliojisafisha wataingizwa peponi, akaisifia hiyo pepo kwa kuitaja upana wake tu. Kataja upana tu, arduha as-samawati wal ard, upana wake ni kama eneo lililopo baina ya mbingu na ardhi. Kwa hiyo kataja upana tu. Bisaati walbastati, katutajia eneo lake la upana na mkunjuko wake kiupana ni kama mbingu na ardhi, au kwa lugha nyepesi tuseme ni kama kuondoka hapa ardhini mpaka kwenye mbingu ya kwanza. Kama mtu anaweza akakadiria pana masafa bilioni ngapi miles kutoka hapa mpaka mbingu ya kwanza. Fa idha kana hadha arduha, itakapokuwa huu ni upana wake tu, fa kaifa yakunu tuluha, urefu wake itakuwaje? Ili suala umeachiwa mwenyewe. Allah kataja upana tu, tena kwa makadirio, kwa sababu hatujui exactly ni maili ngapi au kilomita ngapi kutoka hapa mpaka mbinguni. Qala Ibn Abbas, Bwana Abdullah ibn Abbas amesema huo uliotajwa hapo ni upana kama ardhi na mbingu au mbingu na ardhi, lakini urefu wake amesema Ibn Abbas kasab'i samawati wa sab'i al-ardin, kasab'i samawati wa sab'i ardin, ni kama eneo lililopo baina ya au kwa ujumla wake mbingu saba zote na ardhi saba. Law wasala ba'dhuha bi ba'dhin, kama eneo hilo litajumuishwa masafa yake itakuwa ndo urefu. Kwa hiyo upana ni mbingu ya kwanza na ardhi, urefu wake ni kama ardhi zote na mbingu zote, ardhi saba na mbingu saba. Faida nyingine tuliyowekewa hapa ni kwamba kataba Hirqil ila nabii sallallahu alayhi wasallam, mfalme wa Roma wa wakati ule wa mtume anaitwa Hirqal, Roman Empire, mfalme wake alimuandikia mtume sallallahu alayhi wasallam barua. Barua yenyewe katika content yake inasema, innaka da'autani ila jannatin arduha samawati wal ard, weye kama mtume umenilingania nifanye ya kunipeleka kwenye pepo yenye upana wa mbingu na ardhi. Sasa ikiwa mbingu zilizopo au iliyopo na ardhi ni upana tu wa pepo, fa aina naru, huo moto uko wapi? Maana ile eneo lote kaona ndo lishakwisha. Fabiana Hirqal kaona hivyo. Sasa kama ili eneo lote hili ndo pepo, Fa aina naru, moto uko wapi? Faqala alayhi salam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamjibu kwa kusema subhanallah, ametakasika Allah. Aina lailu idha jaa nahar, yani kwa nini mtu kama wewe unauliza such a stupid question? Kama eneo hili limeisha kwa kuwekwa pepo, sasa moto uko wapi? Na Mtume na yeye akamuuliza aina lailu idha jaa nahar, sasa na wewe nikuulize, usiku unakuweko wapi unapokuja mchana? Yani, hilo ndo swali la Mtume kumuuliza Harkal. Harkal kauliza, ikiwa mbingu na ardhi ni upana wa pepo, moto sasa uko wapi? Na Mtume akamwambia subhanallah, Allah ametakasika. Fa aina lailu idha jaa nahar, ukija mchana usiku unakuweko wapi? Ndo ushapotea, umekosa nafasi. Sasa hivi tuko kwenye mchana, usiku wapi sasa hivi? Lakini unakuja usiku, ulikuweko wapi ukija usiku? Na ukija usiku mchana unaenda wapi? Kwa hiyo vyote vipo, pepo ipo na moto upo, vyote vina nafasi zake. Na kwa watu wa sasa hivi vitu si vya ajabu sana, kwa sababu kwenye matumizi ya mitandao, ukikaa kwenye kompyuta yako ndani mle mna mafolda mengi umeweka ya aina mbalimbali yenye uzito au ukubwa tofauti, lakini pengine kwenye control panel unaweka windows zako 6, 7 unazifanyia kazi, lakini moja tu ndio inakuwa active. Watu wa kompyuta mnafahamu, una activate moja ndo unaifanyia kazi, ukiitaka nyingine hii unaiminimize na kuja nyingine. Huwezi kuziweka zote zikawa active. Inawezekana ukazipanga labda kidogo kidogo kwenye desktop, ukawa unadili na hii, ukadili na hii na hii. Kwa hiyo vyote Allah hivi vitu anavyo na eneo analo la kutosha, na kila kimoja kina eneo la kutosha kama hilo. Nilisema kwa ufupi tu tulipozungumza habari ya eneo lililopo chini ya mbingu ya dunia, walaqad zayyana samaa dunya bizinatin alkawakib. Sasa kama hilo ndo samaa dunia, ujue Allah ana eneo kubwa sana. Ukitoka kwenye hizo mbingu kuna kursi, kuna arshi, kuna vinginevyo kaweka. Kwa hiyo ana eneo la kutosha na vitu vyake vyote kavipangilia kwa utaratibu maalum. Tunaenda kwenye darsa yetu ya leo. Qad khalat min qablikum sunanun, dasturi ya Allah anavyoamiliana na waja wake mmeshaiona alivyokuwa anaipitisha, anaiendesha kwa watu waliokuwepo kabla yenu. Fasiru fil ardi, nyinyi mliopo sasa basi tembeeni katika hii ardhi ya Allah. Fanzuru, muangalie, kaifa kana aqibatul mukadhibin, mwisho wa watu waliokadhibisha uliishiaje, ulikuwaje? Yani maana yake qad madat sunnatullahi fil umami almadiya, dasturi ya Allah ya kudili na viumbe wake mumeshaiona jinsi alivyokuwa akawafikishia akawaendeshea umma zilizopita kabla yenu. Bilhalaki, wakifurutu ada, wakipitiliza kufanya fujo, Allah huamua kuwaangamiza. Ndo dasturi yake, ndo sunna yake. Sunna yake kwa watu waliofanya ukorofi kabla yenu, ikibidi basi huwa anawaangamiza. Bilhalaki walistisali, huwaangamiza na akawatoesha wote. Bisababi mukhalafatihimul anbiya, kwa sababu ya kule kuhitilafiana kwao na manabii. Katumwa mjumbe kwao, halafu wanamfanyia sivyo, na wakimfanyia sivyo wanazidisha kila siku maudhi, mpaka Allah akaona tena basi huwa anawaangamiza. Sasa na nyinyi mnafanya yale yale walioyafanya wenzenu waliopita, na mnaonywa, mmeshaambiwa walichofanya wenzenu.
Na nyinyi mnarudia makosa yale yale. Fasiru fil ardi, hebu basi tembeeni katika ardhi, tembeeni katika ardhi. Fanzuru kaifa kana aqibatul mukadhibin, muchunguze mwisho wa watu waliokadhibisha amri za Mola wao ulikuwaje, walifanywa nini, mtaona athari yake. Yani kama mtafanya ziara katika ardhi ya Allah, mkatembea kwenye magofu na maeneo ya kihistoria, taarifu akhbar almukadhibin, mutafahamu habari za watu waliokadhibisha kabla yenu. Wama nazala bihim, na mtapata kuyatambua yaliyowafika. Litataidhu, ili nyinyi wa sasa muwaidhike. Kilichowafika wenzenu kabla yenu kitakuwa kwenu ni mawaidha. Litataidhu bima tarauna min athari halakihim, mutawaidhika kwa kile mtakachokiona kilichowafika wenzenu katika kuangamizwa kwao. Tambiwa hapa ndipo walipoishi watu wa Kaumu Luti. Mji wa Sodom ndo ulikuwa huu hapa, umegeuzwa bahari, hapaishi tena watu. Mji wa Adi ulikuwa ni huu hapa kwenye Ahkafu, walipoangamizwa watu wa Adi wa mwanzo. Mji wa Thamudi ulikuwa ni huu hapa, na hawa Waarabu jamaa zake Mtume, hayo maeneo wanapita kwenye safari zao, wanaambiwa sio wapite tu kibubusa, wapite kwa mazingatio, wajifunze. Jeuri kwa mitume wa Allah haifai. Wenzenu walipofanya hicho kitu kiliwagharimu, wamebakia historia tu sasa hivi. Sasa na nyinyi wa sasa jifunzeni kutokana na kilichowafika wenzenu. Qad khalat min qablikum sunanun, kabla yenu nyinyi Allah ameshapitisha dasturi yake kwa viumbe wake wanaofanya kosa kama mnalolifanya nyinyi. Fasiru fil ardi, basi na nyinyi tembeeni katika ardhi kwenye maeneo ya kihistoria. Fanzuru, muchunguze, kaifa kana aqibatul mukadhibin, mpate kujua mwisho wa waliokadhibisha mitume zamani ulikuwaje, walimalizwaje. Hadha bayanu linnasi, haya ni maneno yanayotosha, yanafahamika kwa watu, yani yako wazi, yanaeleweka. Ni maneno bain au bayin, yanaeleweka. Hadha alquranu, Qurani hii munayosomewa, fihi bayanun shafin, ndani yake kuna ubainifu wa wazi wa kutosheleza, yani hakuna mtu atafahamishwa asifahamu. Qurani hii imebainisha mambo kiuwazi kabisa. Linasi amma, mawaidha yake wamekusudiwa watu wote, wanaoikubali na wasioikubali wanaifahamu ikisomeshwa, ikifafanuliwa, kwa sababu maneno yake sio magumu, inaeleweka. Kwa hiyo watu wote ujumbe huu unawahusu wahuda, lakini Qur'ani hii inakuwa ni mwongozo wa mawaidhatun, na inakuwa ni mawaidha lilmuttaqina, kwa wacha Mungu. Watu wote wanapaswa wasikie habari hizi, maana kapewa mtume aifikishe kwa watu duniani. Wama arsalnaka, Mola wake kamwambia sijakutuma illa kafatan linnasi bashiran wa nadhira, nimekutuma kwa watu wote duniani, nimekupa na ujumbe wangu, message yangu hii Qur'ani iwafike watu wote, ili Allah asije akawa na sababu ya kulaumiwa siku ya Kiyama. Kamtuma mjumbe wake, akampa na ujumbe wake, akaambia huu ufikishe kwa viumbe wangu. Lialla yakuna linnasi hujjatun ba'da rusul, watu wasije wakapata hoja ya kusema, kujitetea mbele ya Allah kwamba si hatukuwa na habari, hatukuambiwa, hatukufikishiwa, baada ya kuwa Allah keshatuma mitume. Wakitumwa mitume watu hugawika, kuna wanaokubali na wanaokataa.
Lakini hata anayekataa ujumbe ushamfika, kwa sababu kitendo chake cha kukataa ndicho kitakachomtia hatiani. Hawezi kusema habari hizo mimi sina, taarifa hiyo haijanifikia, ili mfikia ndo akaikataa. Kwa hiyo Allah hatii lawamani tena. Wewe nilikuletea ujumbe wangu umeukataa. Kukataa kwako ujumbe wangu ndo kosa lako. Kwa hiyo katumwa kwa watu wote mtume. Hadha bayanu linnasi, Qur'ani hii ni maneno bayana kwa watu wote. Lakini sasa kwa upande wa faida inawapata baadhi ya watu tu. Waumini wacha Mungu, kwa wao Qur'ani hii itakuwa huda, yani the guidance, muongozo, utawaongoza kwenye mambo yao ya maisha muhimu. Wa mawaidha, na kwa wacha Mungu Qur'ani itakuwa ni mawaidha, wakizingatia aya zake wanawaidhika waumini. Wasiokuwa waumini makafiri ndo wana reject kila kitu, wanakataa, na kukataa kwao ndiyo hatia yao. Yani Qur'ani hii ni ubainifu wa maneno na makusudio ya Allah kwa watu wote. Wa hidaya litariqi rashadi, na ni muongozo wa kuwaongoza watu wanaotaka, lakini ni muongozo wa kuwaongoza kwenye njia ya mafanikio, njia ya sawasawa, ili wanyookewe na mambo yao, wafuate kilichoelekezwa humu. Wa mau'izatun, na Qur'ani inakuwa ni mawaidha, wa dhikra, na ni ukumbusho, lilmuttaqin, kwa watu wacha Mungu. Khasatan, yani wacha Mungu special ndio wanaonufaika na Qur'ani. Wengine wasiotaka manufaa yake watakataa tu, na maisha yao yanaenda kama kawaida. Hakuna nguvu itawalazimisha wakubali maadamu wameshakataa. Wa innama khussa lilmuttaqina bidhikri, wa innama khussa almuttaqina bidhikri, wametajwa wacha Mungu hapa liannahum humul muntafiuna bihi, kwa sababu ni watu wacha Mungu peke yao ndio wanaonufaika na Qur'ani. Wengine Waislamu hiyo Qur'ani yenyewe hawana haja nayo, wanaikataa. Wale wacha Mungu nyoyo zao zinazolainika wakakubaliana na ukweli, ndio wanaopata manufaa ya Qur'ani. Wengine inawapita hivyo hivyo kama ilivyo, wanaenda na mambo yao kama kawaida. Duna sairi nasi, mawaidha na manufaa na mwongozo haupatikanwi na watu wengine wasiokuwa wacha Mungu. Ni watu wacha Mungu peke yao ndio wanaonufaika na Qur'ani, wakawaidhika, wakaongozeka kwa aya zake. Thumma akhadha yaslihim amma asabahum min alhazimati fi waqa'ati Uhud. Aya zinazofuata Allah anawaliwaza waumini. Akhadha yaslihim, Allah ametumia utaratibu wa kuwaliwaza waumini amma asabahum, kutokana na kilichowasibu, min alhazima, cha kule kushindwa na kupigwa vibaya, wakauawa wengi, fi waqa'ati Uhudi, kwenye tukio la vita vya Uhudi. Faqala, akasema Allah, wala tahinu, msijifanye wanyonge, wala tahzanu, na msikae mkahuzunika huzunika. Nyinyi sio wanyonge, unyonge mnautafuta wenyewe. Msihuzunike, huzuni mmeisababisha wenyewe. Yani la tadhaafu anil jihadi, msirudi nyuma mkasema hatuwezi tena kuendelea na mapambano, uwezo wa kujilinda dhidi ya adui hatuna, adui katuzidi nguvu. Msijidhoofishe mkaacha au mkakataa kufanya shughuli, juhudi za kujilinda. Lazima mjilinde nyinyi, mji wenu, watu wenu, wazee wenu, wanawake wenu. Wala tahzanu, wala msihuzunike, ala ma asabakum, kwa sababu ya lililokufikeni. Hili lililokufikeni lisiwahuzunishe. Min qatlin au hazimatin, msihuzunike kwa sababu mmeuawa wengi.
Mmepoteza nguvu kazi ya kutosha, au mmeshindwa vita. Kushindwa kwenu kusiwape huzuni. Wa antumul a'launa, nyinyi mko juu. Allah anawaliwaza, anawapa moyo, wasivunjike moyo, wasirudi nyuma, lakini wasome makosa walioyafanya yakasababisha kilichowapa huzuni na unyonge. Wa antumul a'launa, nyinyi mko juu, yani wa antum, nyinyi kama waumini, alghalibuna lahum, siku zote ni watu wa kuwashinda tu maadui zenu, nyinyi ni washindi. Almutafawiquna alaihim, nyinyi hawa mmewazidi nguvu, ijapokuwa mtawaona idadi yao kubwa, lakini nyinyi mmewazidi, muko juu yao. Fa in kanu qad asabukum yawma Uhudin, ikiwa kwenye tukio la Uhudi wamekupigeni, faqad ublitum fihim yawma Badrin, nyinyi mliwapa kipigo siku ya Badri. Hamuoni siku ya mwanzo mlipopigana mliwazidi. Sasa na leo imekuwa zamu yao, wamekuzidini, na vita silele mama, mara upande huu, mara upande huu, mara watashinda hawa, mara watashinda hawa. Kwa hiyo kushindwa mara hii isiwe sababu ya kurudi nyuma, kuvunjika moyo, kuhuzunika, kujinyongesha. Hapana sababu ya yote hayo. In kuntum mu'minin, sharti kubwa ya kwamba nyinyi muwe juu ni kwamba muwe na imani yenu vizuri. Kama kweli ni waumini, basi nyinyi mtakuwa mko juu na mnawashinda. In kuntum haqqan mu'minin, ikiwa nyinyi ni waumini kweli, fala tahinu, basi msijinyongeshe, msijifanye wanyonge. Wala tahzanu, wala msihuzunike kwa kilichotokea. In yamsaskum qarhun, ikiwa yamekufikeni machungu, mmepigwa mara hii, faqad massa alqauma qarhun mithluhu, hawa jamaa zenu waliokupigeni sasa hivi, waliokupigeni vita hii, na wao mliwafikishia machungu vile vile kama haya. Mliwapiga hawa Badri, mkawaulia watu wao wengi, tena majamadari maarufu wazoefu wa vita, na wengine mkawateka nyara, mkakaa nao kama mahabusu wa vita. Sasa tena cha kukupeni unyonge ni nini? In yamsaskum qarhun, kama wamekujuruhini, wamekupigeni, faqad massa alqauma qarhun mithlu, hawa jamaa maadui zenu na wao yaliwafika majeraha kama waliokufikishieni nyinyi. Kwa hiyo vita huwa vinazunguka upande huu na huu, mara wanashinda hawa, mara wanashinda hawa, ili lisikushughulisheni. Maintain your position, na halafu kaeni kwenye majukumu yenu vizuri, ikiwa ni waumini. In asabakum qatlun, kama nyinyi mumeuawa wengi, au jarahun, au mmepata majuruhi wengi wa vita, faqad asaba almushrikina mithla ma asabakum, hawa washirikina na wao muliwafikishia hayo kama waliokufikishieni nyinyi. Ndo vita. Kwa hiyo kwa sababu mmepigwa isiwe sababu ya kurudi nyuma kusema sisi hatupigani tena. Nyinyi mkisema hatupigani tena, hawa watatumia hiyo fursa, sema sasa hivi ndo tunawamaliza. Sasa mtakubali mkae mmalizwe tu hivi hivi kizembe? Jiteteeni, jilindeni. Kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhun lakum, mmefaradhishiwa vita hali ya kuwa ni jambo lisilopendeza. Vita inachukiza, vita ni jambo baya, lakini Allah kafaradhisha kwa sababu ya umuhimu wake. Wa asa an takrahu shay'a, na huenda mukalichukia jambo, wa huwa khairul lakum, na hilo jambo mnalolichukia likawa ndo kheri yenu. Huenda kuna jambo mkawa mnalichukia sana, lakini kheri yenu iko kwenye jambo mnalolichukia. Wa asa an tuhibbu shay'a, na huenda mkalipenda jambo, Wa huwa sharrun lakum, ikawa ndo shari yenu. Yani ikawa shari yenu iko kwenye jambo mnalolipenda sana. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun, Allah ndiye anayejua, nyinyi hamjui kitu. Kwa hiyo akikupeni agizo Mola wenu, fanyeni hivi, msiangalie na kupima kwa akili zenu mkasema mbona katuamrisha jambo baya. Yeye ndo anayejua hili ndo kheri yenu. Kazi yenu ni kutii, sam'an wa ta'a, tumesikia na tutatii. Yeye aliyekuamrisheni ndo anajua yenye maslahi kwenu kuliko mnavyojua nyinyi wenyewe. Akikukatazeni jambo hili msifanye, huenda nyinyi mnaona lina manufaa mkasema kwa nini katukataza jambo zuri kama hili? Yeye ndo anayejua kuliko nyinyi mnavyojua. Kwa hiyo kasema halifai, kubalini halifai. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun, Allah ndiye anayejua na nyinyi hamjui kitu. In yamsaskum qarhun faqad massa alqauma qarhun mithluhu, kama yamewafika machungu na wao mliwafikishia machungu kama hayo. Wa tilka alayamu nudawiluha baina nnas, haya ndo masiku, maisha ndo yako kama hivyo. Allah siku huwa anazizungusha baina ya watu. Siku nyingine watu hawa wanacheka, wakicheka hawa ni huzuni kwa wengine, wanalia. Na siku nyingine wale waliohuzunika watacheka wao, hawa waliokuwa wanacheka mwanzo watakuwa ni zamu yao kulia. Leo kapata huyu fulani kakasirika, kwa nini fulani kapata? Lakini kuna siku yeye atakuja kupata na wewe uhuzunike, kwa nini kapewa huyu? Masiku ndo yanaenda hivyo ya dunia. Allah anayazungusha zungusha, yanaroteti kati ya watu. Mara fulani kapanda yuko juu, siku sio nyingi mnamsikia kashuka, nafasi yake kakaa mwingine. Ni masiku Allah anayazungusha baina ya watu. Fulani alikuwa mzima, kawacheka wenzake waliokuwa wagonjwa, sasa vijitu vifyefye vifyefye. Kuna siku yeye ndo anakuja kuwa mgonjwa, wale aliowacheka wazima na afya zao. Dunia ndo inaenda hivyo. Wa tilka alayamu nudawiluha baina nas, yani alayamu daulun, masiku yanazunguka na yakizunguka yana athari zake kwenye mzunguko wake. Yaumun laka wa yaumun alaika, kuna siku itakuwa inakufeva weye, lakini kuna siku nyingine inakuja kuwa ni si dhidi yako, inamfeva mwingine. Kuna siku yako ya kupata na inakuja siku nyingine ya wewe kukosa. Kuna siku ya wewe kufurahi, inakuja na siku nyingine ya wewe kupata huzuni. Maisha ndo yako hivyo. Kwa hiyo kama mliwapiga na leo ndo wamekupigeni. Sasa kupigwa kwenu leo isiwe sababu tena ya kurudi nyuma, kunungunika, kulalamika, kudhoofika. Hapana, wajibu wenu na majukumu yenu yako pale pale. Alayamu daulun, masiku yanazunguka. Yaumun laka wa yaumun alaika, siku itakuwa inakupendelea wewe na siku nyingine itakuja haitokupendelea wewe, itampendelea mwingine. Wa yaumun tusau wa yaumun tusarru, kuna siku utafanyiwa vibaya, utapatwa na baya, na kuna siku utapatwa na la kufurahisha jema. Waliyalama Allahu alladhina amanu, Allah hutia mitihani kwenye maisha ya watu, na mitihani ya Allah ni mingi kwenye mambo yanayopendeza na yasiyopendeza, yote ni mitihani. Kwa hiyo ametia mitihani kwenu Allah. Waliyalama Allahu alladhina amanu, Allah apate kuwatambulisha, sio awajue. Allah anawajua hata kama hapajatokea chochote, Allah anawajua waja wake, lakini anataka kile anachokijua yeye kidhihiri wazi kwenye uhalisia machoni kwa watu wenyewe. Awatambulishe Allah watu walioamini kweli kati yenu ni hawa, na hawa wengine munao, lakini imani yao haba, wanafuata mkumbo tu. Kwa hiyo mpaka mwahala mgumu kama humo vitani, Allah huwa anatia mtihani wale watu wenyewe wapate kutambuana, kumbe fulani tulikuwa tunamdhania ndiye, kumbe siye.
Waliya'lama Allahu alladhina amanu, anatia mitihani kwenu Allah ili awatambulishe waliokuwa na imani thabiti. Faala dhalika, Allah amekufanyieni hivyo, kafanya hivyo Allah. Liyamtahinakum, ili akupeni mtihani. Result ya mtihani huo nyinyi itakuwa ni manufaa kwenu, mtajijenga vizuri na mtajipanga upya kwa kupitia mtihani anaokupeni. Fayura man yasbir, ataonekanwa mwenye subira, mvumilivu. Ainda shadaidi, wakati wa shida. Fulani ni jasiri, mvumilivu kwenye shida. Wayumayizu baina almu'minina walmunafiqin, na kwa kupitia mitihani kama hiyo Allah huwa anawapambanua, anawatenganisha baina ya waumini wa kweli na wale waumini wasiokuwa wa kweli, wanafiki. Kwa maneno wanasema wameamini, lakini kwenye vitendo mtawaona wanavyojibagua wenyewe. Wayatakhidha minkum shuhada, pia kwenye mitihani kama hii Allah anachukua kutoka kwenu mashahidi wake, watakuja kusaidia kesi siku za mahakama kuu, yaumul qiyama. Mashahidi wa Allah atakuwa nao. Yani maana yake wayatakhidha minkum shuhada waliyukrima ba'dakum bi ni'mati shahada fi sabilillah. Allah hufanya mambo haya, hukupeni mitihani hii apate kuwakirimu baadhi yenu, awape nafasi za juu za ushahidi, wawe mashahidi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu la yuhibbu dhalimin, na nyinyi cha kujifunza mujue Allah hawapendi watu madhalim. Mnaweza mkawa kwenye kundi lenu mko wengi, mkajivunia wingi wenu, lakini ndani ya kundi lenu wamo watu madhalim, Allah hawapendi. Kwa hiyo akitia mitihani kwenye kundi huwa anataka mujifahamu mulivyo. Wengine kati yenu ni wazuri, lakini wengine sio wazuri. Wengine wanafaa kupewa majukumu fulani, wengine mtawajua kuwa fulani na fulani hafai kupewa jukumu fulani. Kwa hiyo kuja mitihani kama hii pia ni dawa au ni msaada kwenu. Allah hawapendi watu madhalim, na nyinyi hamuwajui. Kwa hiyo Allah akileta mitihani mnapata fursa ya kuwajua waliomo ndani ya kundi lenu, miongoni mwenu, huyu kumbe si mtu sahihi, hafai kwenye jukumu fulani. Mtu sahihi anayefaa jukumu fulani ni fulani, kwa sababu kwenye masala ya delegation of power kwenye Uislamu anatakiwa apewe the most competent person. Kama tupo sita, tuna nafasi moja hii tunataka kumweka mtu, tumtafute yule mzuri wao anayeimudu zaidi kuliko wengine. Sasa bila ya mitihani, bila ya interview, hatuwezi kumjua bora zaidi ni yupi. Kwa hiyo mitihani ikija pia inatupa sisi faida ya kumjua ni yupi bora na yupi sio bora, yupi imara na yupi hawezi dhamana fulani. Imefahamika eh? Kwa leo inshallah tuweke hapo. Narudia tena mara moja tafsiri ya neno kwa neno. Qad khalat min qablikum sunanun, zimepita dasturi za Allah, mienendo ya Allah, utaratibu wake Allah kwa watu walioishi kabla yenu. Kama mnataka kujifunza, fasiru fil ardi, tembeeni nyinyi mliopo sasa katika ardhi ya Allah, fanzuru, mufanye uchunguzi, kaifa kana aqibatul mukadhibin, uchunguzi utakaokupelekeeni kufahamu mwisho wa watu waliomkadhibisha Allah ulikuwaje. Hadha bayanun linnasi, hii Qur'ani ni maneno yanayowabainishia watu kila kitu, iko wazi. Wa hudan wa mau'izatun lilmuttaqin, na Qur'ani hii inakuwa ni muongozo na mawaidha kwa wacha Mungu. Kwa watu wote ni bayani, lakini mawaidha na muongozo, wacha Mungu ndo wanaopata muongozo na mawaidha. Wala tahinu wala tahzanu, Wala nyinyi waumini msijinyongeshe, msijifanye wanyonge na msiwe mnahuzunika. Wa antumul a'launa, na nyinyi mko juu kuliko hawa maadui zenu wasiomwamini Allah. In kuntum mu'minin, nyinyi mtakuwa juu ikiwa ni waumini kweli. Kama na nyinyi ni waumini matapeli wadanganyifu, hamuwezi kupata hiyo hadhi. Lakini kama ni waumini kweli, antumul a'launa, kwa sababu ya imani nyinyi mko juu. In yamsaskum qarhun, kama yamekupateni machungu ya kupigwa, kuuawa, kutekwa, faqad massal qauma qarhun mithluhu, na hawa wapinzani wenu mmeshawafikishia machungu kama hayo. Watilka alayamu, na hii ndo dasturi ya masiku. Hayo ni masiku, ni maisha kwa ujumla. Nudawiluha baina nasi, siku tunazizungusha baina ya watu. Leo anapata huyu, kesho anakuja kupata mwingine. Waliya'lam Allahu alladhina amanu, na hutia Allah mitihani ili awatambulishe walio waumini kweli. Minkum, kwenye umoja wenu na kundi lenu hili. Anataka Allah awape elimu ya kutambuana vizuri, nani ni nani na nani ni nani. Waliya'lam Allahu alladhina amanu wayattakhidha minkum shuhada. Anataka Allah awatambulishe walioamini, na pia Allah huwa anataka achukue mashahidi katika nyinyi, kutokana na nyinyi achukue mashahidi. Wallahu la yuhibbu zalimin, na Allah hawapendi mazalimu, wale ambao wanajinasibisha na imani lakini wakawa wanakhiana, hawaitendei haki imani yao. Allah hawapendi mazalim. Kwa leo inshallah tutaishia hapo kwenye aya 140. Naomba kitu kimoja, namaliza darsa. Siku hizi mna mtindo wa kuuliza maswali mengi. Leo nishatanguliziwa maswali ya darsa ya jana kwa maandishi, gazeti zima hili. Kwa hiyo yanatosha kwa leo haya maswali yaliyomo humu ya darsa ya jana. Kwanza nasoma maswali haya, kimsingi yanatokana na maneno walkadhimina alghaidha, wenye kudhibiti hasira zao. Pamechimbuka maswali hapa. Mwandishi anasema wakati kipande hichi hujatufafanulia, yani wakati nasomesha kipande hichi sijafafanua aina za makosa tunayotakiwa tuyapuuzie au tuyapotezee, tusiyarudishie kisasi. Mmefahamu eh? Walkadhimina alghaidha, maana wengine akili yao sio wanataka uwalishe kwa kijiko kila kitu, hii kula. Sasa anasema sijafafanua hapa vipi kutolipiza kisasi au kudhibiti hasira. Mfano mmoja au mfano wa kwanza, je, mtu anamchukua mke wangu na mwenyewe ninamkuta baadhi ya nyakati, baadhi ya maeneo. Je, na hili pia nilipotezee? Yani anamuona jamaa anamchukua mkewe, lakini ye kwa uchamungu wake anasema basi Allah anamuona, atanilipia. Sasa na hili pia ni mjibu nalo. Mafahamiana? Mfano wa pili anasema nina shamba kubwa la mihogo na tayari kuvuna hiyo mihogo yangu, lakini kabla ya mimi kuanza kuvuna kuna mtu yeye ni bingwa zaidi wa kuvuna mihogo ya wenziwe, na mtu huyo akija akivuna huwa baadhi ya siku namuona live. Je, na huyo pia nimvumilie? Jamani, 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 mtanichosha. Mtume kaambiwa thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabi'ha wala tattabi' ahwa'a alladhina la ya'lamun innahum lan yughnu 'anka min Allahi shay'a wa inna adh-dhalimina ba'dhuhum awliya'u ba'dhin Wallahu waliyul muttaqin. Wewe mtume wa mwisho, nimekujalia katika usimamizi wa watu kwenye dini hii kukuwekea sharia maalumu. Jamii pana ina watu wa aina mbalimbali, kama aya zinavyosema, tumechanganywa wazuri wabaya, watenda mema watenda maovu. Sasa sio wewe umuone anatenda mtu ovu useme ninasubiri kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume wetu anaambiwa nimekupa sharia. Sharia ndiyo inayowadhibiti watu, ikawagovern watu wafate huu utaratibu. Fatabiha, wewe fuata sharia niliyokuteremshia ya kuwagovern hawa watu. Ukisikia government, si ndio unajua mikeke ya government. Naweza tukazungukwa na defender hapa, asitoke mtu, hatoki mtu. Lala chini, tunalala chini. Anaingia humu na buti yake, anakanyaga kiuno, unasema tu hewala dola. Kwa hiyo mtume kapewa sharia, kaambiwa fata sharia hii ya kuwadhibitia hawa watu. Wala tatabia ahwa alladhina la ya'lamun, usifuate sharia zinazotoka kwenye vichwa vya watu wasiojua. Ahwa an-nafsi ni yale matamanio, fikra za watu, mafilosofa wetu, wasomi wetu, madokta, manani, maprofesa, wanakaa tu wakatunga mambo yao, yakatupwa yaidhibiti jamii pana. Allah kaleta dini yake ambayo ndio mwenendo wa maisha, halafu dini hii na sharia zake. Aliyepewa kusimamia dini hii kaambiwa atumie hizo sharia za Mungu, asitumie sharia za mazoea zilizoko kwenye makabila aliyoyakuta, watu waliowakuta wajanja, tawala zao na nini. Kapewa sharia atumie. Wala tatabi ahwa alladhina la ya'lamun, usifate matamanio ya watu wasiojua. Innahum, hakika ya hawa watu, pamoja na kwamba wanaonekana wana nguvu, wana authority and power, innahum lan yughnu anka min Allahi shay'a, hawa hawaji kukusaidia chochote kwa lile utakalohukumiwa na Mola wako. Kwa hiyo hata yeye mtume hakuambiwa kama umekuta watu wana sharia zao heshimu sharia zao. Kaambiwa usifate sharia zao, nimekupa zangu hizi ndo implement. Ukisema hapa watu wana dola yao, wana nguvu kuliko mimi, ninafuata na nitatii watachoniagiza, inabidi baadhi ya mambo hawayataki ya Mungu, hawakubalie hawa, amwasi Mungu. Ndo akaambia ukiwafuata hao kwa kuyavunja yangu, innahum lan yughnu anka min Allahi shay'a, hao utakaowafuata ukawaheshimu na kuwatii kwenye sharia zao, Allah atapokuja kukuadhibu wewe hawaji kukusaidia, hawaji kukutetea, hawaji kusema alifuata taratibu hakukosea, mimi ninakuhukumu ushanikosea. Hawa uliowafuata hawaji kukuombea. Wa inna dhalimina ba'dhuhum awliya'u ba'dhin, madhalimu wanafaa kuburuzana wenyewe tu, achaneni nao au achana nao. Wallahu waliyul muttaqin, Allah yeye ndiyo kiongozi msimamizi wa mambo ya wacha Mungu. Kawapa utaratibu wanaofuata utaratibu. Bosi mkuu kwenye mambo yote ya dini ni Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa nilichosema na aya zilivyoelekeza, kuna mambo fulani unafanyiwa weye kama weye. Kaja mtu kakutukana, kaja mtu kakupiga, kaja mtu kakufanyia sivyo. Hili lako wewe mwenyewe kama wewe, utakapochukuliwa na emotion zako ukareact, yanazaliwa matatizo mengine. Busara ni kukaa chini ukashusha hasira zako, ukatafuta jambo gani la kufanya, hatua gani nichukue. Wakati umekasirika, ukichukua hatua, hatua utakayochukua itakuwa mbaya, si ndio nilivyosema jana zamani? Wakati umefurahi sana, ukichukua hatua kwa furaha yako utakuwa hukutenda sawa. Kwa hiyo usipelekeshwe na emotion zako, unatakiwa uwe mtulivu. Baada ya kuwa na utulivu, utafanya maamuzi ya busara. Sasa ndiyo Qur'ani imetuambia kisasi hako. Qur'ani imetuambia wazaniatu wazani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Je, wewe ukikuta mtu kachukua mtoto wako mwari, Qur'ani ndio imekwambia wewe ukamkamate yule mtu umpige bakora 100? Naam.
Je, ukimuona mtu kamchukua mtoto wako mwari katoroka naye kaenda sehemu, hili jambo litakufurahisha? Si lazima utakuwa na hasira. Utakapotoka na hasira zako ukenda utakalolifanya, hata na kwa sasa, kwa sababu dini haina nafasi, serikali haitokuacha. Mtume wetu kafanyiwa maudhi mengi, yeye binafsi aliyofanyiwa yeye hajalipiza kisasi. Waliomfanyia vibaya, alipoiteka Maka akawaambia idhabu fa antum tulaqa, nendeni nimekuacheni huru. Lakini kwa yanayohusiana na sheria za Allah hajasamehe, kwa sababu hili sio lake. La kisheria hulichukulia hatua za kisheria, kwa sababu yeye mwenyewe ndo kiongozi. Kwa lugha zetu sasa yeye ndo rais, yeye ndo jaji mkuu, kwa sababu ndiye anayejua kuzitafsiri sheria, kwa sababu ukienda mahakamani yeye ndo atakuwa muamuzi mkuu, ndo kadhi. La kisheria analifanyia kazi kwa mujibu wa sheria, hawezi kusamehe haki sio yake, haki ya Mola wake. Nilichosema, Allah anapenda watu ambao hawapelekeshwi na emotion zao, ile mihemko, kwa sababu sasa hivi nimekasirika, kaniudhi, na wewe ukatoka ukaenda ukachukua hatua. Lakini hujaambiwa usichukue haki yako. Kakuibia muhogo, umemuona, tafuta mashahidi, jamani, mmemuona fulani, nenda mahakamani kamshitaki. Mahakama itasikiliza mlalamikaji na mlalamikiwa, itataka ushahidi. Ikijiridhisha mtuhumiwa kafanya kosa, mahakama itatoa maamuzi kwa mujibu wa sheria. Hatuendi kiholela holela. Kwa hiyo haya yako mwenyewe kama weye unaambiwa uwe calm. Mmenifahamu eh? Usichukue wanaita madaraka mikononi au sheria mikononi mwako. Ndio hichi kilichozungumzwa hapa. Kwa hiyo dhibiti hasira zako. Kama hukuzidhibiti hasira zitakutuma ufanye mambo ya ajabu ajabu. Na hata ingekuwa ipo hiyo serikali ya dini, kwa ulichokifanya kwa kuchukua sheria mikononi mwako, basi makosa yatakayozaliwa na kuchukua kwako hatua na wewe yatakugharimu. Nimefahamika? Haya. Basi ndio hivyo inavyokuwa. Dhibiti hasira zako, halafu utajua kila jambo ulipe haki yake. Hili la wapi na hili la wapi unalipeleka panapohusika. Ukiona hili nasamehe, basi unasamehe mwenyewe kimpango wako. Pia Allah atapenda, kwa sababu nimesema hapa darul mafasidi muqaddamun ala jalbil masalih. Utakapoona hili nitakapochukua hatua maharibiko yatakuwa makubwa kuliko faida, basi bora ujizuilie ili kuepuka yale maharibiko, ipatikane faida. Utakapohisi faida itapatikana, hakuna maharibiko, basi nenda kwenye faida. Wallahu aalam. Lakini sheria zipo, isipokuwa hajaruhusiwa mtu binafsi azitekeleze au azitafsiri sheria. Mahala pa kutafsiri sheria ni mahakamani. Kwa hiyo dini yetu imekamilika, haina mapungufu yoyote. Dini yetu inatakiwa iwe na mahakama tena yenye nguvu. Dini yetu inatakiwa iwe na utaratibu mzuri wa masala ya kiuchumi na fedha. Dini yetu ina mambo mengi. Dini yetu inatakiwa ina mfumo mzuri wa jeshi au masala ya ulinzi. Yote hayo Mtume ali-implement kwa vitendo kabisa. Sasa tusifanye kienyeji, tufate utaratibu, ndio inavyotakiwa. Kama nimefahamika, fahuwa almurad. Na kwa leo masuala basi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.